Nafanya nini hapa? Basi nikaendelea hivyo. Bradangu hakuchoka, alikuwa na mimi bega kwa bega. Akanambia rudi kwa mtumishi. Niliporudi kwa mtumishi, nikaja nikamwelezea. Mwanzo kabla sijarudi kwa mtumishi, nilipatana na dada wengine wanafanya kazi kule Kikambala. Nikaenda nikawaelezea, wakaniambia hapana, hiyo yako ni kali, sisi hatuiwezi, wewe enda kwa mtumishi. Nilirudi hapa kwa mtumishi, akaja nikamwelezea, akaniombea, akaniambia itabidi uvunje madhabahu ya kidini, kwa sababu mimi nilikuwa nimezaliwa kwa Uislamu, nimelelewa kwa Uislamu. Baada ya kuokoka niliokoka kanisa la Prophet Awori, ndio kanisa yangu ya kwanza ndio nilikuwa nikienda. Sasa basi nilikuwa siamini hata ile registration inatangazwa, mgeni ajisajili, mgeni asijisajili. Sasa kwa moyo wangu nasema jisajili nini? Kwani mimi nitakaa hapa? Siwezi nikajisajili. Lakini kuna Sunday moja pastor alihubiri. Alihubiri huyo pastor, ilinichoma. Ilikuwa bado kidogo nichomoke na huko juu ya mabati. Kwa sababu ilikuwa kwa hiyo neno ni yangu. Nasema hapana, kwani pastor ameambiwa? Mbona pastor ananihubiri mimi? Roho nyingine ikaja kwa upole, kanambia hapana, hiyo mama tulia. Chenye unataka utapata. Nikasema acha nitulie. Ilikuwa nimepoteza pesa nyingi sana. Nikamwelezea pastor, akanambia mwanangu, hata nakuomba achana na hiyo kazi yenye unafanya. Nikasema sawa, lakini kwa uchungu naumia juu ya kuwa familia yangu inateseka. Nikasema na nitafanya nini? Watoto ndio hao form 3 na junior grade 9, nitafanya nini? Watoto nitawalisha nini? Baba ndio huyo, kazi ni aende kesho, leo alale, haieleweki. Mimi ndio kichwa, lakini kumbe sio kichwa. Kichwa ni yule mzee na Mungu aliye juu. Ilipofikia siku ya Ijumaa, nilipata simu kutoka Barani Junior School. Kaamua mama, naitwa shule. Nasema sasa shule wana mitihani na mimi sina hata pesa. Nitaenda kusema nini shule? Kumbe we ilikuwa ni makuu. Kwa hakika madhabahu ina moto. Ina moto. Na mimi nataka kuambia washirika wenzangu, mnapomwona Pastor Tony, wacheni kumwangalia kama Pastor Tony. Oneni kitu kingine tofauti. Tofauti. Kwa maana mimi venye nimemwona tofauti. Yaani nikimwangalia naona tofauti. Tofauti yake imenitendea jambo. Grade 9 mtoto wangu anaenda senior bila kulipa chochote. Kwani mimi ni nani? Nauliza mimi ni nani? Mimi ni mzuri kwa Mungu? Ha? Ama wale wazazi wenzangu wana nini na mimi? Watoto watatu, wa kwanza alikuwa mwanangu Fatuma, na usiulize ni kwa nini namuita Fatuma. Usiulize hapo, utaniuliza baadaye. Mwana pili, usiulize ni kwa nini namuita mwana pili, utaniuliza baadaye. Mwana pili grade form 3 anasoma bure bure kwa sababu ya madhabahu. Huyu Mungu ni mkuu aina gani? Kwa nini tusirukeruke na kushangilia? Ha? Kwa nini kanisa Pastor Tony yuko hapa bado nyinyi mnajifinya? Wacheni sisi wageni tuchukue. Sisi tumekuja kuchukua na tuende nayo, na hakika tutachukua. Kama mtalala tutachukua, lazima nitachukua na nitachukua